Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi inaitwa Kwenye Tumbo la Bahari iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ya 6 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo hali ilikuwa ni mbaya kwelikweli kwa wale watu watatu kule kisiwani, na Daniela alikuwa anaonekana alikuwa amekata nyama kwenye maiti ya Yusufu na alikuwa anataka kula nyama ya binadamu. Wengine walikuwa nakula dagaa tu wa beach. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 7. Yona pamoja na mwenzake Bakari walibaki walikuwa na mshangaa tu Daniela ambaye huyu alikuwa anaendelea tu kuulinda moto dhidi ya upepo kwa kuweka baadhi ya nguo za Yusufu kwa kuchomeka kwenye miti mbele ya moto. Kidogo alifanikiwa na kisha alichukua ile pande la nyama na kuanza kulikata kata vizuri ili kusudi achomeke kwenye baadhi ya vijiti vidogo vidogo ambavyo hivi alikuwa ameviandaa. Alipomaliza alianza sasa kuviweka kwenye moto na taratibu vilikuwa vinaiva, na huku denda ulikuwa unamtoka kwa njaa na hamu ya kula. Ilihitaji roho ngumu sana, tena roho ya kinyama kuweza kufanya kile ambacho alikuwa anafanya Daniela. Yaani kitendo cha kutaka kula nyama ya binadamu mwenzako, na tena tu sio binadamu, bali mlikuwa naye wote kwenye mapambano na akawafia mikononi mwenu. Daniela uso wake haukuonekana kabisa kujali hili swala ambalo alikuwa analifanya. Yeye alichokuwa na kijali ilikuwa ni kula tu kwa muda ule, na kama asipofanya vile basi lazima atakufa na njaa. Aliendelea tu kuchoma ile nyama na huku akina Yona wao walikuwa wanaendelea tu na mchezo wao ambao huu ulikuwa hauna faida kabisa kwao, kwa sababu hawakuwa wanapata kitu chochote kile. Ladha nzuri huwezi kujua kabisa kama ni binadamu huyo. Daniela alibaki tu alikuwa anajisemea na huku alikuwa anakula vipande vya mshikaki wake. Aliendelea tu kula na huku alikuwa anachoma, na kidogo ilikuwa ni nafuu kwake, kwa sababu kama asingefanya kama hivyo basi njaa ingemuua pale kisiwani. Wakina Yona sasa iliwabidi waanze safari ya kurudi kule ambako alikuwa amekaa Daniela, ili kusudi wapate kuona kile ambacho alikuwa anakula kwa muda ule kilikuwa ni kitu gani. Bakari alipofika kwenye maiti ya Yusufu akajikuta alikuwa anashangaa kweli kweli. Ilikuwa ni mara baada ya kuona maiti ilikuwa imevuliwa nguo na imekatwa kwenye paja. Haraka alikazana kutambaa kwenda kule ambako alikuwa amekaa Daniela. Unafanya kitu gani wewe mpuuzi? Bakari aliuliza vile kwa hasira kweli kweli. Shh, shh, shh. Unanikata hamu ya kula nyama. Unamla binadamu mwenzako kweli, alafu nasema kwamba mimi nakukata hamu ya kula nyama? Ulijua uongo ama? Acha ujinga wewe. Bakari alizungumza pale na huku alikuwa anataka kusogea pale ambapo alikuwepo Daniela. Tulia. Tulia. Daniela kajiwahi na huku alikuwa amemnyoshia Bakari kisu. Kwanza kila mtu alitulia tu na kubaki alikuwa anamtazama Daniela, na wakisema eti wamvamie wasingeweza kabisa, kwa sababu yeye mwenzao alikuwa amekula na alikuwa ameshaanza kupata nguvu, hali ya kuwa wao walikuwa wako hoi tu kwa njaa. Iliwabidi tu wawe wapole na kubaki walikuwa wameduaa tu wakimtazama Daniela ambaye huyu alikuwa anaendelea tu kujichana nyama ya binadamu. Kila mtu alikuwa anamuona Daniela kama ni mtu wa sayari nyingine kwa jinsi ambavyo alivyokuwa na moyo mgumu. Eti alikuwa anakula nyama ya binadamu. Kama mtu atakakula basi mtakufa na njaa na mtafia huku huku. Daniela alizungumza vile na huku alikuwa anang'ata mnofu ambao huo ulikuwa umeiva. Yona akajikuta alikuwa anamtazama tu Daniela na kisha alienda kujilaza pembeni. Alikuwa na maana ya kwamba hayuko tayari kabisa kufanya swala kama hilo kwa muda ule. Yaani mara 10 bora afe njaa kuliko kula nyama ya binadamu mwenzake. Yaani mimi bora tu nife njaa na sio kula nyama ya mwanadamu mwenzangu, siwezi. Bakari naye sasa alizungumza pale na huku alikuwa anakaa pembeni akiwa anamtazama tu Daniela ambaye huyu alikuwa anazidi kujisosomolea tu mnofu wa Yusufu. Hali ilikuwa inaendelea tu na Daniela alikuwa anaonekana sasa kushiba na kuanza kutembea huku na kule. Alikuwa anatafuta kama anaweza kupata maji safi na salama kusudi anywe, kwa sababu chakula tayari alikuwa ameshakula na ameshiba. Alichokufanya hata kabla ya kuondoka, alichukua mwili wa Yusufu na kisha akaupasua tumboni. Alitoa utumbo wote sambamba na viungo vingine, kisha alikwenda kuvigawanya pembeni.
Alitoa maini na kisha aliweka pembeni, na kisha vilivyobakia vyote alikwenda kuvitupa baharini. Alifanya hivyo kwa sababu mwili wa Yusufu ili kusudi usioze kwa haraka. Alipomaliza kufanya vile sasa akauchukua mwili na kwenda kuweka juu ya jiwe moja kubwa karibu kabisa na pale ambapo anakaa, na kisha aliondoka zake kuelekea kwenye mlima mingine ya jirani. Yaani hapa tukiziba tu huyu mshenzi anaweza akatuangamiza mpaka sisi kusudi apate kuishi yeye. Bakari alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama Yona. Unadhani tutafanya kitu gani ili hali tuko dhaifu kama hivi, hatuna nguvu kabisa? Inabidi tumuwahi yeye kabla ya hajatuwahi sisi. Hilo swala haliwezekani kabisa Bakari, kwa hali ambayo tuko nayo. Tuna njaa sana na hatuna nguvu ya kupambana na mtu yeyote aliyekula akashiba. Bakari alikuwa hana lolote ambalo anaweza kuzungumza zaidi ya kujishika kichwa tu na kuanza kuhuzunika ya kwamba wanakwenda kufa hapo kisiwani. Muda ulikuwa unakwenda sana na giza lilianza kuingia. Ndipo sasa alipoweza kuonekana Daniela alikuwa anarudi na huku alikuwa amebeba majani mapana ambaye haya alifanikiwa kuyatengeneza vizuri na kuwa kama viungo hivi. Akarudi na maji kwenye hayo majani na kuwapatia wenzake ambao hawa walikuwa hoi kabisa hawajiwezi, na kila dakika zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele ndivyo ambavyo walikuwa wanazidi kudhoofika miili yao na hata midomo yao ilikuwa inazidi kukauka hivi. Alipowapatia maji sasa alikwenda kuchukua lile ini la Yusufu ambalo hili alikuwa amelitoa kwenye mwili wake Yusufu. Alianza kuliandaa vyema kusudi apate kulichoma na kulila kwa usiku ule. Wakina Bakari walikuwa wanamtazama tu bila kuzungumza chochote, na walikuwa wako hoi kweli kweli, hata kunyanyua vinywa vyao kuzungumza walikuwa wanashindwa kabisa, na matumbo yalikuwa yakiunguruma kwa njaa, utasema kwamba kuna vyura walikuwa wanashindana kulia humo ndani ya matumbo. Nimefanikiwa kupata eneo ambalo lina maji safi kabisa ya kunywa. Nadhani hili eneo angalau litatusaidia kwa muda tutakaokuwa hapa. Daniela alizungumza pale na huku alikuwa anaendelea tu kugeuza geuza kitoweo chake. Hakuna aliyemjibu Daniela. Ndio kwanza walikuwa wanamtazama tu kwa macho ya kivivu ambayo haya yalikuwa na njaa kubwa. Walikuwa wamebakiza masaa machache ili wapoteze maisha, na hata macho yao pia yalikuwa yanaonekana kabisa kushindwa kunyanyuka na kumtazama Daniela vizuri. Daniela aliwatazama wenzake na kisha akawa sasa kama anasikitika hivyo na kuendelea tu kugeuza lile ini kwenye moto. Lakini wakati anaendelea tu kufanya vile, alijikuta alikuwa anatazama jeraha lake mkononi. Alilitazama na kugundua kwamba lilikuwa linaendelea tu kukua taratibu, na hata hivyo alikuwa ameshaanza kuhisi kama homa na kichwa kwa mbali kilikuwa kinamuuma japo sio sana. Alipomaliza mwanamke huyu kuchoma nyama yake alianza kula. Lakini hata kabla hajaendelea tu aliwatazama wenzake ambao walikuwa hawajiwezi kabisa na walikuwa na koroma kwa uchovu wa njaa. Daniela akanyanyuka na kipande cha nyama mkononi kisha akaanza kuwalisha. Kutokana na njaa ambayo alikuwa nayo sambamba na hali ile dhoofu, wakajikuta walikuwa nakula bila hata kupenda. Daniela alibaki alikuwa anajichekea tu mwenyewe na huku alikuwa anaendelea tu kuwalisha na yeye alikuwa anakula pia. Aliendelea kufanya vile mpaka kipande chote cha nyama kilipokuisha na usiku alikuwa ameshakuwa mnene. Usiku ulikuwa unazidi kutanda tu na mwisho wa siku kila mtu alikuwa amepitiwa na usingizi, na huku kisiwa kilikuwa kimepoa na ubaridi ulikuwa unazidi kuvuma taratibu. Hakuna ambacho kilikuwa kinaweza kusikika kwa muda ule zaidi ya kelele za mawimbi ya maji tu sambamba na upepo ambao huu ulikuwa unapuliza kisawasawa na kuwafanya kina Yona kulala kwa kujikunja kwenye hiyo fukwe. Huku katika upande wa mzee Nolo sasa pamoja na wale wazungu wake walionekana na boti, walikuwa wanaendelea tu kuwatafuta wenzao. Na kwa bahati nzuri wakajikuta walikuwa wamefika kwenye eneo ambalo kulikuwa kuna mabaki ya boti ya wale wazungu ambao walikuwa wameshambuliwa na maharamia kipindi kile walipowateka wote na kina Yona walipokuwa wamefichwa store. Jamaa walianza kuikagua ile boti ambayo hii ilikuwa imelipuliwa vibaya mno sambamba na mabaki yake yakiwa yanaelea tu juu ya maji. Hawa watakuwa ni maharamia tu na wala sio watu wengine. Yule mzee alizungumza vile na huku alikuwa anachukua bati moja la boti yake ambayo hii ilikuwa kwenye maji. Ina maana kwamba huu ukanda wa mbali na kijiji chetu? Mzee Nolo aliuliza vile. Ni mbali sana na inakuwa vigumu sana kwa watu wa kijiji chenu kufika huku. Lakini kama nilivyosema mwanzo kwamba walitekwa na watu wako. Walitekwa ama walipishana kauli? Nadhani ndivyo ulivyosema mwanzo, ama nilikusikia vibaya? Kwa Kupishana kauli mwisho wa siku ndio huja kwenye kutekana, na kama isingekuwa hivyo sidhani kama kulikuwa na walazima wa kukuta maganda ya risasi mahali pale, sambamba na mashua ya watu wangu kuharibika vibaya. Haina haja ya kuendelea kubishana hapa. Tunafanyaje sasa? Huyo mzee wa kizungu alimuuliza vile mzee Nolo, na huko alikuwa na gigi na mafunda ya pombe kali. Mzee Nolo alibaki tu alikuwa anamtazama huyo mzee mwenzake na kisha alitazama baharini ambapo ndipo jua lilipokuwa linachomoza na kumrudia tena kumtazama usoni. Tunahitaji kuwatafuta kwa mchana wa leo. Na ikishindikanaje? Nadhani hata moyo wangu pia utaridhika ya kwamba kweli wamekufa maji. Walitazama na usoni na kisha yule mzee wa kizungu aliwatazama watu wake ambao walikuwa kwenye ile boti na boti nyingine za pembeni, na kisha alitoa ishara ya kwamba waende upande ambao ndiko kwenye pwani ambayo hii ilikuwa nakaliwa na wale maharamia. Tunakwenda kufanya nao mazungumzo vizuri tu, na kama wako na watu wetu basi watupatie na sisi tutawapatia kiasi chochote ambacho wanahitaji. Mzee huyu wa kizungu alizungumza vile na huku alikuwa anatupa chupa iliyotupa ya pombe kwenye maji. Msafara sasa ulianza kuelekea huku ambako walikuwepo maharamia, lakini kwa mujibu wa simulizi yetu kwa kumbukumbu ni kwamba maharamia hao walikuwa wameshasambaratishwa kabisa na wale wanajeshi kutoka Marekani na kusababisha hata kina Yona kutoroka na wenzake hadi kwenda kutokea kwenye kisiwa ambacho hawakuwa wanakijua kabisa, na sasa wanaendelea tu kutaabika na njaa huko. Na hawa wazee wa watu nao sasa wameamua kwenda huko huko kwa maharamia. Swali ni je, watafanikiwa kuwakuta hao maharamia? Na kama watafanikiwa, je, watatoka salama? Mimi na wewe hatujui, lakini mtunzi wetu wa simulizi hii yuko na majibu yote. Ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea mara baada ya wazee kufika huko? Nikukumbushe tu kwamba mtunzi wa simulizi hii anaitwa Amani Kigoe kutokea hapa Simulizi Mix, na simulizi yetu inaitwa Kwenye Tumbo la Bahari. Nadhani tuko pamoja wote tangu tulipoanza mpaka kufikia hapa, na kila mmoja yuko na shauku ya kujua Bwana Yona na mwenzake Bakari bila kusahau Daniela watafanikiwa kutoka kwenye kile kisiwa na atafanikiwa kurudi nyumbani kwao akiwa salama kabisa, kwa sababu tumeona wenzake wengi wameshakata roho kwenye hekaheka za kujiokoa na mabala ambayo wamekutana nayo baharini, na sasa wamebaki watatu tu, Bakari, Yona pamoja na huyu Daniela. Taarifa ya kupotea kwa Yona ikiwa imeshafika kwa mzee wake, yani baba yake, mtoto wa kwanza kabisa wa mzee Nolo, ambaye huyu yeye ni RPC wa jiji kubwa kwenye hiyo nchi na ndiyo mji mkuu wa nchi hiyo. Baada ya kupata hiyo taarifa, mzee huyo moja kwa moja sasa alijua tu fika mwanaye atakuwa ametekwa na watu wanaoendesha biashara haramu kwenye pwani ya nchi hiyo, na walikuwa wanatokea kwenye nchi jirani. Kwa sasa alichokifanya alikuwa ni kuchukua baadhi ya boti za polisi sambamba na chopa mbili za kijeshi na kisha kwenda kwenye kijiji chao. Alikuwa anafahamika kwa majina ya RPC Jerison Noro, na alikuwa akiogopa kwelikweli na watu kwenye huo mji ama hilo jiji ambalo alikuwa anashikilia yeye. Alikuwa akitoa amri basi lazima itekelezwe tu, na pia akiahidi kitu lazima akitimize. Na ndiyo yalikuwa na maisha yake ya muda wote, yeye alikuwa ni mtu wa amri tu. Na sasa alikuwa anatumia usafiri wa helikopta za jeshi la polisi na huku boti nyingine za polisi zilikuwa zinatembea baharini kwenda kwenye fukwe ya kijiji cha Kasimbo, na yote ni kwenda kupata taarifa kamili juu ya kupotea kwa mtoto wake Yona mpendaye. Alikuwa na watoto wengi, lakini wote walikuwa ni wa kike tu. Ni Yona peke yake ndiye alikuwa ni mtoto wa kiume, na ndio maana RPC alikuwa akimpenda kweli kweli mtoto wake huyu wa kiume. Safari yao haikuwa ni ndefu sana kwa sababu boti zao zilikuwa ziko kasi kweli kweli majini. Hatimaye sasa RPC akawa ameshafika kwenye kijiji ambacho alizaliwa yeye, na moja kwa moja alipokelewa na ndugu zake sambamba na mama yake. Ilikuwaje tena? RPC alimuuliza vile mdogo wake ambaye huyu anaitwa Buda. Ni swala la kushanganya sana brother. Na baba yeye anasemaje sasa? Hata yeye anaonekana kuchanganyikiwa pia juu ya hili swala. Jerison alisimama na kisha kumtazama tu mdogo wake Buda kwa makini, na kisha aliendelea tu kutembea kuelekea nyumbani kwao, kwa sababu hata yeye ana siku ya pili hayuko hapa nyumbani baba. Unasema? Jerison aliuliza pale na huku alikuwa anasimama na kumshangaa mdogo wake huyo. Kosa sio lake wala letu sisi tuliobaki hapa. Mama yao alidakia vile. Bado nashindwa kuelewa kabisa kwa sababu Ni kwa nini mumruhusu kuondoka bila kuwapatia taarifa ya anakwenda wapi? Ameelekea baharini. Tatizo hilo. Jerison alizungumza pale na huku alikuwa anamtazama tu mama yake. Haupaswi kabisa kuchukua maamuzi ya haraka. Kwanza inakubidi ukae chini na timu yako, ndipo sasa mjue mnatakiwa kufanya kitu gani. Mke wa mzee Nolo aliendelea tu kumsihi mtoto wake huyu wa kwanza. Nahitaji kujua zaidi kuhusu hili swala, alizungumza pale tu bwana Jerison na huku alikuwa anakwenda nyumbani. Mara baada ya masaa mawili sasa alionekana RPC Jerison kutoka nyumbani kwao, na hiyo yote ilikuwa ni mara baada ya kupewa habari kamili jinsi ilivyokuwa. Alikwenda moja kwa moja kwenye helikopta na kisha kuchukua askari kadhaa na kisha alipaa nao kwenda baharini, na huku alikuwa anasaidiwa kwa ukaribu kabisa na mdogo wake Buda. Boti zote ambazo walikwenda nazo zilibaki pale pale kisiwani sambamba na wale askari, na kwa muda huo kijiji chote kilikuwa kina ulinzi wa kutosha. Nahitaji kwanza kujua na kuona hali ya bahari ikoje kabla tujaingia rasmi kwenye kuwatafuta, Jerison alizungumza vile na mdogo wake Buda. Hali ya bahari ni shwari kabisa kaka, lakini kinachonichanganya mimi ni kwa nini ilishindikana kwa wao kurudi nyumbani. Hakukuwa na habari zozote kwamba kulikuwa kuna dhoruba baharini, labda pengine kama dhoruba lingekuwa limetokea baharini, basi kuna ishara huwa tunaletewa pale kijijini. Lakini kwa wiki hakuna ishara yoyote ambayo ilionyesha kama kuna machafuko ya bahari wala dhoruba. Buda alijibu vile, na huku usoni alikuwa anaonekana kushangazwa kwelikweli hata yeye. Okay, basi kama ndivyo watakuwa hawajapotea kwa sababu za machafuko ya bahari, bali kutakuwa kuna washenzi wamefanya kuwateka tu. Lakini inawezekana vipi hiyo brother? Inawezekana kwa sababu kuna habari imepatikana kwamba nchi ya jirani maharamia wameshambuliwa. Kwa hivyo sasa inawezekana kabisa kwamba kwa wamekimbilia kwenye pwani yetu na kujificha huku kama ilivyo kawaida yao, basi wataendelea tu na tabia yao ya kuteka watu ili kusudi kulazimisha kulipwa pesa ndipo waachie watu hao. Jerison alizungumza bila kwa kujiamini kweli kweli, na huku alikuwa anaendelea tu kutazama chini ya bahari. Msafara ulikuwa unaendelea tu na kila mmoja kwenye chopa ama helikopta alikuwa yuko makini kweli kweli kutazama chini ili kusudi kuona kama ataweza kukutana na chombo chochote. Na kwa siku hiyo mwanzoni mwa fukwe walikuwa wanapishana tu na mashua za wavuvi ambazo hizi zilikuwa zinarudi kutokea kuvua samaki. Lakini mara baada ya mwendo mrefu kidogo, bahari nzima ilikuwa nyeupe, hakuwa na mashua wala mtumbwi ambao huu ulikuwa unaonekana baharini. Walikuwa wanazidi kusonga mbele na kila mmoja alikuwa bado tu anaendelea kutazama chini ya maji kuona kama wataona dalili ama ishara yoyote ya kupatikana kwa kina Yona. Mara baada ya nusu saa kupita kwa mbele, waliweza kuona kimbunga kikubwa kilikuwa kimetanda kwenye maji na kuwafanya sasa wote kuingiwa na uoga, na huku rubani alikuwa anawataka wenzake warudi kule ambako alikuwa ametoka. Tunaweza kupita tu pale kwenye kimbunga, usijali, RPC alisikika alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamshika bega rubani wa chopa. Rubani wa chopa alichokifanya yeye ilikuwa na kuvuta pumzi na kisha akaishusha na kukamata mitambo yake kisawasawa. Kila mmoja ajishike vyema, naomba sana muhakikishe milango yote imefungwa vizuri. Rubani alisikika akiwa anazungumza vile na huku chopa yao sasa ilikuwa inazidi kusogea kwenye kile kimbunga. Kimbunga hicho ndicho kile kile ambacho alichokupata nacho akina Yona na Mzee Nolo, na safari hii wanakwenda kukupata nacho akina Buda pamoja na kaka yake Jerison. Ilionekana kabisa kwamba alikuwa hataki kurudi nyuma kwa sababu ya kumpata mtoto wake Yona. Chopa ilifika na kisha kuingia kwenye ile wingu nene lililokuwa na dhoruba la hatari. Ilikuwa ni ngumu kweli kweli kupita kwa sababu walikuwa wanapelekwa nje ya uelekeo ambao walikuwa wanapita wao. Lakini rubani naye sasa alikuwa anajitahidi sana kwa uwezo wake wote. Kwa kutumia dakika 15 walifanikiwa kuvuka kwenye ile dhoruba na huku chopa ilikuwa imepata kashikashi ya kufa mtu. Chopa ilichomoka kwenye ile wingu nene na nzito kwa mwendo wa kuyumbayumba na kuwafanya hata watu wote ndani yake wamake kwelikweli, na huku akibaki tu wameyatoa macho. Rubani alijitahidi sana kuiweka sawa ile chopa, na ile tu inataka kutulia mara mwamba huu hapa, kwa sababu walikuwa wameshuka sana kwenye usawa wa bahari bila hata wao kujua. Angalia jua hilo, angalia jua. Alisikika RPC alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa ameyatoa macho yake tu. Ile rubani anakuja kutazama mbele, ni kweli alikuwa ameliona jiwe hili hapa usoni. Alijitahidi sana kulikwepa kwa uwezo wake wote, na kweli kabisa alifanikiwa kulikwepa na kwenda hewani kidogo, lakini chuma cha chini kikasikika kilikuwa kinakwangua.
Kila mtu alitulia tu na kubaki alikuwa anamtazama mwenzake, na huku alikuwa na hema kwa uoga, atasema kwamba alikuwa anataka kukata roho. Taratibu chopa ilitulia tu na kuganda hewani usawa wa kile kisiwa cheupe ambacho ndio walipokuwa wametekwa kina Yona mara ya kwanza kabisa. Mkuu, kunaonekana kuna mabaki ya mashua pale, alisikika rubani alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anachungulia chini kwenye maji. Kila mtu sasa ambaye alikuwa kwenye chopa alianza kuchungulia chini, na ni kweli kabisa walikutana na mabaki ya mbao za mashua na kumfanya Buda atulie tu na kukaza macho. Ni kweli kabisa ni mabaki ya mashua yake na Bakari. Buda aliweza kulithibitisha hilo vizuri kabisa. Taratibu chopa sasa ikashushwa chini mpaka karibu kabisa na jiwe moja kubwa, na kisha walianza kushuka na kwenda kukagua hilo eneo. Walikutana na maganda ya risasi na wao. Ndipo sasa Jerison alipoanza sasa kuamini kwamba akina Yona walikuwa wametekwa. Una uhakika kwamba haya ni mabaki ya mashua ambayo walikuwa wamepanda Yona? Jerison alimuuliza pale mdogo wake. Ndio kaka, na uhakika kabisa. Basi watakuwa wametekwa kweli hawa, kwa sababu naona kabisa haya maganda ya risasi yanaashiria kabisa kulikuwa kuna mashambulizi yalifanyika hapa. Lakini Buda alisita kidogo na alikuwa anatazama mbao ambazo hizi zilikuwa zinaelea na nyingine zilikuwa zipo kwenye kile kisiwa cha mawe meupe. Kuna kitu gani unahisi Buda? Bado sijapata kabisa majibu. Kuhusiana na kitu gani? Waliweza vipi kupita kwenye kile kimbunga? Kwani sisi tumeweza vipi kupita? Lakini sio rahisi kama wale waliokuwa wamepita kwenye mzizi wa kimbunga chenyewe. Sisi tumepita juu. Ni kwa maana kwamba kwenye uso wa bahari, maana kile kimbunga kina nguvu mahali ambapo kinaungana na maji na sio sehemu ambayo imeungana na mawingu. Buda alizungumza pale kuonyesha kwamba ana utaalamu na hicho kimbunga. Kwa hivyo nataka useme kitu gani hapa? Jerison alimuuliza pale mdogo wake kwa sauti ya chini na huku alikuwa anamsogelea hivi. Kuna mambo mengine tofauti na uwezo wetu wa kawaida. Hizo habari mimi ndio sitaki kabisa kuzisikia mahali hapa. Bado tu mnaamini ushirikina nyie watu? Lini mtaacha kuamini huo upuuzi wenu? Lakini kaka ndio ambao wanatuongoza miaka mingi miaka rudi. Nisikilize Buda. Ukiwa na mimi naomba uwe unawaza mambo ya maana, na ukiwa na mzee wako basi ndio unatakiwa kufikiria huo ujinga wako, si ndio? Lakini Jerison alimkatiza mdogo wake hata kabla hajazungumza. Mkuu, inaonyesha kwamba kuna mtu ambaye amejeruhiwa, lakini inaonekana walishambuliwa hii mashua kwa lengo la kuiharibu tu kwa kuwachukua ambao walikuwa wanaitumia mashua hii. Askari mmoja alionekana kuzungumza vile na huku alikuwa amesimama tu mbele ya Buda pamoja na Jerison. Sawa basi, endeleeni tu kufanya uchunguzi na mwataarifu walioko pwani wachukue boti na kuja usawa huu. Sawa mkuu, alizungumza pale, kisha aliondoka zake kuendelea tu na ukaguzi, na huku alikuwa anatoa taarifa kwa muhusika ili kusudi wapate kufanya mawasiliano ya kuita boti. Sasa watu wanaokuja na boti watapita vipi kwenye hicho kimbunga salama? Buda aliuliza vile. Zile sio mashua, ni boti zenye nguvu kubwa. Sawa. Sawa. Ilimbidi sasa mwana Buda akubaliane tu na kakake kishingo pande. Tukiachana na huyu mzee RPC ambaye amevamia ngoma ambayo hata stepu ama staili ya uchezaji haijui na haieleweki kabisa kama kweli atafanikiwa kumpata baba yake na mwanaye Yona ambao wote tunaambiwa kwamba amepotelea baharini. Na je, boti za polisi ambazo zimeagizwa kuingia baharini kwa kufuata uelekeo walipo wao zitafanikiwa kufika? Na zitafanikiwa vipi kupita na wakati kuna kile kimbunga hatari cha kuharibu boti ambazo zinakatiza katikati yake? Au ndio boti za polisi zina nguvu zaidi na zitapita bila mashaka? Hatuna majibu ya maswala yoyote. Cha zaidi tuendelee tu kutega sikio na kuwa pamoja kusudi tupate kujua ama tupate majibu ya maswali yetu yote ambayo tunajiuliza. Huku kwenye kisiwa ambacho ndugu yetu Yona pamoja na mwenzake wamekwama siku ya pili sasa, alionekana Yona alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuamka na akajikuta alikuwa anajishanga kweli kweli, maana alikuwa na nguvu sio kama mwanzo ambavyo ilikuwa jana yake. Alijitazama tu na kusimama mwenyewe. Alipoona miguu yake ilikuwa na uwezo wa kusimama, akajikuta alikuwa anaanza kupiga hatua kutembea tembea kwenye michanga ili kusudi kujinyosha nyosha hivi. Alitembea na kwenda mpaka kwenye bahari na kisha alichuchumaa, na huku alikuwa anachukua maji na kunawa uso.
Wakati anafanya vile sasa akajikuta alikuwa anayakumbuka maneno ya baba yake ambaye huyo alimweleza baada ya yeye mwenyewe Yona kung'ang'ania kweli kweli kwenda kwenye kijiji cha babu yake. Hautakiwi kabisa kwenda huku mwanangu. Muda ukifika nitakupeleka mwenyewe tu kamwone babu, sawa? Lakini baba, shida chuoni inahitajika kufanya research juu ya kabila langu. Natakiwa kujua pia na mila za kabila langu mimi, desturi na hata mtindo wa maisha wa kabila langu pia. Ili kusudi nipate kufanya vyema kwenye hili, basi sina budi kwenda kijijini kwetu Kasimbo nikajione mwenyewe baba. Kwa nini unakuwa ni mbishi lakini Yona? Shida baba, hapa hatuelewani, tunazungumza lugha mbili tofauti. Haya sawa, nitakupatia maelekezo na kisha utaenda. Sasa shida hujawahi kabisa kufika hapo hata mara moja. Sijui kama itakupatia shida. Sidhani kabisa baba kama nitaweka nia. Lakini sitaki masuala yako ya kwenda kuogelea baharini, sawa? Kwani kuna kitu gani baba nikienda kuogelea? Hapana. Lakini sihitaji kabisa masuala yako ya kwenda kuogelea baharini, sawa? Kwani baba huko kijijini kuna bahari? Hapana, ipo karibu lakini ni mbali sana na kijiji. Basi sitakuwa na kwenda baba kama shida ni hiyo. Ghafla akajikuta Yona alikuwa na tabasamu na huko machozi alikuwa anamtoka na kumtilika tu kwenye mashavu yake akiwa hana hili wala lile. Mara kahisi kuna mtu alikuwa amemshika begani kutokea nyuma, ndipo sasa aliponyanyua uso wake na kumtazama. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni Daniela ambaye huyu alikuwa anaonekana kabisa kwamba hayuko sawa usoni, na hata alipomtazama kwenye mkono wake ukaonekana mkono mzima ulikuwa umevimba na kubadilika rangi kabisa na kuwa mweusi. Ilikuwa inaashiria kwamba mkono huu ulikuwa umeshaanza kuoza. Inabidi tufanye mbinu za haraka kuweza kujiokoa hapa. Yona alizungumza pale na huku alikuwa ananyanyuka na huku alikuwa anamtazama tu Daniela mkononi. Nilikuwa natamani sana hilo swala litokee hata sasa hivi tu. Shida nini ambayo inazuia sasa? Kila siku zinapozidi kwenda mbele ndivyo ninavyozidi kupoteza matumaini kabisa kutoka kwenye eneo hili. Kwa nini? Hakuna dalili ya kwamba kuna meli huwa zinapita hapa wala usafiri wowote ambao tunaweza kupata. Sasa kwa hali kama hii utaweza kukaa huku kweli kwa muda mrefu? Nina wazo moja ambalo itanifanya nikae huku kwa muda mrefu. Yona alimtazama tu Daniela usoni ambaye huyu yeye binafsi alikuwa anautazama mkono wake. Nahitaji kukata kabisa mkono wangu. Yona alishtuka kweli kweli na huku alikuwa anamtazama Daniela usoni kwa sababu yalikuwa na maneno fulani ya kijasiri, na ukizingatia eneo hilo ambalo walikuwepo lilikuwa ni eneo ambalo halina matumaini kabisa ya kuondoka. Halafu asime wakate mkono ilikuwa ni hatari nyingine kabisa kwake. Nahitaji ujasiri wenu kwa sababu mimi nimeshaamua tayari na nishakuwa jasiri kwa hilo. Alizungumza vile Daniela na huku alikuwa anatoa kile kisu chake kidogo na kisha kukunja. Lakini kinahitajika kilicho imara na chenye makali zaidi. Kwa usichojua ni kwamba hata ukichoma hiki kisu kwenye mkono wangu hapa sisi chochote kile, hakuna maumivu. Alizungumza vile Daniela na huku alikuwa anajikita kisu kwenye mkono wake. Hakuna chochote kilichotokea mara baada ya Daniela kujichoma kile kisu kwenye mkono wake. Hakustuka wala kuhisi maumivu kabisa. Yona alibaki alikuwa na mshangao tu na huku alikuwa na ushangaa ule mkono ulivyokuwa unatoa damu nyeusi sambamba na usawa. Okay, sawa. Alizungumza vile Yona na huku alikuwa anachukua kisu. Alikamata mkono wa Daniela na kisha alitazama na usoni, na mwisho wa siku Daniela mwenyewe sasa alimpatia ishara yeye kuanza kukata. Taratibu Yona sasa alianza kukata ule mkono usawa wa juu kidogo ya kiwiko, na ni kweli kabisa kisu kilianza kuzama kiulaini kabisa hadi alipokutana na mfupa, ndipo sasa kidogo Daniela alishtuka kwa kuhisi maumivu. Kuna mfupa eh? Yona aliuliza vile. Usijali. Yona aliendelea tu kukata nyama za mkono huu, na hata kabla hajamaliza ile zoezi zile nyama zote zikajivua zenyewe na ule mfupa mkuu ukabakia. Hata mifupa midogo midogo ya chini ilikuwa inaonekana kujikatia kwa kutafunwa na ile sumu ya yule nyoka. Unaambiwa kwamba huo mfupa mkuu wenyewe ulikuwa umeshaanza kuoza kuanzia kwenye kiganja na kufikia katikati kabisa ya mkono. Huko juu ndio kidogo kuliko kumebakia na kufanya sasa mkono ukatike na kuanguka chini sambamba na kiganja na nyama zote ambazo zilikuwa zimekatwa kutokea juu. Mungu wangu.
Yona alibaki tu alikuwa anashangaa na huku alikuwa amekunja uso wake, utasema kwamba alikuwa amekatwa yeye. Haraka Daniela alichukua kisu kwenye mkono wa Yona na kisha alianza kusawazisha mfupa wake mpaka kufikia kwenye eneo ambalo ulikuwa uko imara. Alipomgusa tu kwenye mfupa ambao ulikuwa hujatoka, mwenyewe alipiga kelele kuashiria kwamba palikuwa panauma. Unaweza kunisaidia kufunga nguo? Ah, okay, usijali. Yona alijibu vile na huku alikuwa anakwenda kuchukua mabaki ya nguo za Yusufu na kisha akaja kufunga kwenye ule mkono ambao ulikuwa umekatwa. Hapa sasa sawa. Daniela alizungumza vile na huku alikuwa anarudi pale ambapo alikuwa amemwacha Bakari amelala. Unataka kufanya kitu gani wewe? Daniela aliuliza vile na huku alikuwa anawahi pale ambapo alikuwa amemwacha Bakari. Bakari alikuwa anafikia mwili wa Yusufu na Daniela alikuwa hataki kufanya vile kwa sababu huu mwili wa Yusufu ndio kilikuwa ni chakula chake ambacho alikuwa anakitegemea kwenye hicho kisiwa. Ukisema kwamba huu mwili uziki, hakika tutakufa njaa hata kabla msaada hujaja. Daniela alizungumza vile na huku alikuwa na mkono mmoja. Kimekupata kitu gani tena? Bakari alimuuliza vile Daniela. Usijali kabisa kuhusu mimi, jali kuhusu uhai wako tu. Wote walikaa kimya tu, walikuwa wanatazamana na walikuwa wanatazamana kama kushauriana juu ya mwili wa Yusufu. Na ni kweli kabisa wakisema wafukie huu mwili basi utaoza haraka, na hawajui kabisa watatoka lini kwenye hichi kisiwa. Na wakisema kwamba waendelee kula huu mwili basi wataweza kuendelea kuishi kwenye hichi kisiwa mpaka pale Mungu atakapowapelekea msaada. Tule tu, hakuna jinsi. Yona alizungumza vile na alikuwa na kwenda kuvuta ule mwili na kusogeza kwenye jiwe moja. Bakari alikuta alikuwa anasikitika na alikuwa anawatazama tu wenzake ambao hawa walikuwa sasa wanaanza kuosha upya ule mwili na huku alikuwa na ukatakata vipande, walikuwa wanaondoa minofu kwenye mifupa, walikuwa wanaendelea tu na kazi yao ya kutenganisha nyama na mifupa, na zile nyama wakawa sasa wanazitandaza juu ya jiwe ili kusudi sasa zipate kupigwa na jua zikauke vizuri. Walifanikiwa kuziondoa nyama zote za mavuni na mikononi mpaka kuja kifuani, na kisha sasa walianza kuziondoa zile za kwenye mapaja kushuka mpaka miguuni. Walipokuwa wanaendelea tu kufanya vile, na huku moto walikuwa wanaendelea tu kukolea, na wakaandaa vijiti vingi na kuvitandika juu ya moto kwa kutumia mawe, yani wakafanya kama wavu fulani hivi, na kisha wakazitandika zile nyama na kuanza kuiva taratibu. Huku kazi ya kucharanga mwili ilikuwa inaendelea, kule nako nyama zilikuwa zinaiva taratibu na zilikuwa zina mafuta kweli kweli, kwa sababu yalikuwa yanadondokea kwenye moto mpaka moto wenyewe unachachama. Bakari alikuwa amekaa tu ametulia anawatazama wenzake, na alikuwa anaona kama alikuwa ameshabadilika tayari roho zao na kuwa na zile roho za kinyama, maana walikuwa nakula kabisa nyama ya binadamu mwenzao Bwana Yusufu. Muda ulikuwa unazidi kwenda mbele na jua lilikuwa linazidi kuwa kali, na huku watu walikuwa wanaendelea tu na mapishi yao. Hapo sasa ilikuwa ni kazi ya Yona kwenda mlimani kukusanya kuni za kutosha na kuja kuzibwaga, huku akiwa anaendelea tu kuzichochea. Mara baada ya muda sasa, Daniela aliibuka na kisha kwenda kwenye eneo ambalo yeye mara ya kwanza alifanikiwa kupata maji, na kama kawaida yake akiwa na Yona walitengeneza majani fulani ambayo haya yalikuwa ni kama bakuli, na kisha walikuwa na kinga maji ambayo haya yalikuwa yanatiririka kwenye miamba. Walipofanikiwa kufanya vile, ile tu wanarudi, walishangaa kumkuta Bakari alikuwa amekaa kila nyama yote, na yote ilikuwa ni mara baada ya njaa kumchapa kisawasawa na kutaka kufa kabisa. Hakuna aliyetaka kumkataza. Iliwabidi sasa waungane wote watatu kuanza kula nyama ya mwenzao Yusufu, na huku alikuwa anaendelea tu kumkatakata mpaka walipofanikiwa kumaliza minofu yote na kwenda kutupa ile mifupa kwenye jiwe ambalo hili lilikuwa mbali kidogo na pale ambapo alikuwa amekaa wao. Sasa hapo ilikuwa ni mwendo wa kuchoma tu nyama zote ili zote ziive na waziweke juani kwenye jiwe, na pindi njaa ikiwachapa basi wanachukua na kula. Maisha waliyaona kabisa kwamba hapo walikuwa wameyaweza na wataweza kukaa kwenye hicho kisiwa kwa muda mrefu, kwa sababu hata nyama zilikuwa ziko nyingi kweli kweli. Hawezi kabisa kuamini kama kwenye hii dunia kuna muda watu maisha yanawachapa mpaka mnafikia kumla binadamu mwenzenu. Na hata kama mtu akiwaeleza kwamba ile msibu, nadhani hakuna ambaye atakayemkubalia. Lakini kwa hawa vijana watatu, yani Yona, Bakari pamoja na bidada Daniela, walijikuta walikuwa wanafanya hivyo ili kusudi kuokoa maisha yao, na sio kwamba walipenda kufanya hivyo, bali iliwabidi tu kufanya hivyo kusudi walinde uhai wao. Kama siku msaada utawakuta basi wakute wakiwa hai, kwa sababu hakuwa na hata mdudu wa kula mahali pale.
Maisha yalikuwa yanaendelea tu, na huko kisiwani wakawa sasa wamekuzoea, wanaweza sema kwamba kulikuwa ni kwao kabisa, kwa sababu walikuwa nakula maisha tu kwa kwenda kila ambapo walikuwa nakutaka wao. Walipokuwa wanataka maji safi ya kunywa walijua ni wapi ambako yanapatikana. Walipokuwa wanahitaji kula, basi store yao ya nyama ilikuwepo, na walikuwa nakula na kushiba kweli kweli. Hapo sasa hakuna masuala ya balance diet tena, eti ule protini kidogo, vitamin kidogo, wanga kidogo, mafuta kidogo. Hakuna kabisa habari kama hizo. Ni mwendo wa nyama ya binadamu na maji ya kunywa basi, na hicho ndio kilikuwa ni chakula kikuu kwao. Usiku ulikuwa unazidi kutanda kwenye kile kisiwa na kuwafanya sasa akina Yona kurudi mahali ambapo walikuwa wametengeneza mahali kama sehemu ya kupumzika hivi. Walikuwa wameandaa eneo hilo, sehemu ambayo kulikuwa na upenyo katikati ya mwamba mmoja na mwamba mwingine, na wenyewe wakafanya kuwa ndio eneo lao la kupumzika mchana na usiku kufanya sehemu ya kuegesha mbavu zao. Walikuwa kama moto kando kando ya eneo hilo na kuwa kama ndio mlinzi kwa muda wote huo ambao watakuwa wamelala usiku. Na huku katika upande wa RPC Jerison pamoja na mdogo wake Buda sambamba na askari wake wengine walionekana walikuwa wanapita eneo ambalo ndipo walipoweka kambi wale wazungu ambao ndio walikuja kuomba msaada na mzee Nolo. Askari walikuwa ndio kwenye helikopta, na kwa bahati nzuri walikuwa wamekwenda kutua mbali kidogo na ile eneo, na hata wale jamaa waliokuwa wameweka kambi pale pia waliweza kusikia na kuiona helikopta hii ikiwa hewani. Sasa hapa kisiwani kukawa ni heka heka tu, kwa sababu wale jamaa walianza kutafuta eneo ambalo hiyo helikopta ilikuwa imetua kwamba ilikuwa ni wapi. Haraka sana RPC akakamata kipaza sauti ambacho kilikuwa kwenye helikopta na kuanza kutangaza kwamba hawatakiwi kabisa kuleta mashambulizi ya aina yoyote, na kama kuna watu wamewaona basi wanatakiwa kuwakabidhi, maana ndio walikuwa wanawatafuta wao. Kweli wale jamaa walikuwepo na wazungu waliokuwa wameungana kwa pamoja kufanya kazi yao haramu tu ya uvuvi baharini. Jamaa wakajikusanya mbali na kambi yao na kisha walifisha silaha zao na kwenda kukutana na RPC Jerison ili kusudi wapate kuzungumza nao. Wakati zoezi hilo linafanyika huko baharini, na kwa sasa kulisikika muungurumo wa boti kuashiria kwamba kuna watu walikuwa wanakuja. Walikuwa sio wengine bali walikuwa ni akina mzee Nolo, mara baada ya kuwatafuta akina Yona bila mafanikio, na hata huko kwa maharamia ambako walikuwa wamekwenda hawakuweza kabisa kuwakuta kwa sababu jamaa walikuwa wameshaondoka kwa kukimbia kwenye ile eneo mara baada ya kushambuliwa na wale wa Marekani. Mzee Nolo binafsi hakuwa anajua kabisa kama watoto zake wapo kwenye ile eneo, lakini alikuja kugundua mara baada ya kwenda kukutana nao mara baada ya kushuka kwenye boti. Baba, alisikika Bwana Buda alikuwa anazungumza wale na huku alikuwa anamshangaa tu babake Mzee Nolo. Nilikueleza kitu gani Buda? Mzee Nolo alimuuliza pale Buda. Sio mimi baba, ni kaka ndiye ambaye ametaka nije naye huku ili kusudi mwelekeze maeneo. Mzee Nolo alitazama pembeni, alikutana na mtoto wake mkubwa ambaye huyu alikuwa anaendelea tu kufanya mahojiano na baadhi ya wenyeji wa eneo hilo. Mzee vipi, shikamoo? RPC Jerison alisalimia vile mara baada ya kumwona baba yake. Marhaba. Mzee Nolo aliitikia vile na huku alikuwa anamchukua mtoto wake na kwenda naye pembeni. Mzee vipi, imekuwaje tena uko hapa? Kwanza nasikiliza vizuri mwanangu. Hawa watu ukitaka kutumia nguvu basi jua kwamba mjukuu wangu hautompata kabisa. Inatakiwa usiwatie kashikashi yoyote ile mpaka tupate uhakika wa mjukuu wangu. Ina maana kwamba baba una uhakika kabisa kwamba hao watu wanajua ni wapi alipo mwanangu au? Ndio, kwa sababu watu hao ndio waliowachukua. Wanafanya kitu gani hapa kisiwani baba? Mbona wote ni wazungu? Ni wavuvi haramu hao mwanangu. Wanafanya kazi ya kuvua samaki tu, ni watu ambao wako hapa miaka na miaka. Kikubwa wao wanajivunia ni kwamba hiki kisiwa kiko upande wa nchi yao, na hata nyie kuja hapa na sare zenu za polisi ni kosa kabisa kisheria. Mzee Nolo alizungumza vile na huku alikuwa anamsisitiza vile mwanae. Umejuana nao vipi baba wa watu? Ni zamani sana mwanangu, kipindi napotea baharini nilikutana na kijana ambaye kwa sasa ndiye mkuu wa hii kambi. Kwa sasa walibaki hapa kwa kupewa hiki kisiwa na wazee wao waliokuwa na miliki kwa kipindi hicho. Ina maana kwamba kumbe wako hapa kwa miaka yoyote baba? Ndio, nastaki kabisa mwabugu tena hata kuingia hapa na hayo magwanda yenu ilikuwa ni kosa, mnaleta kizaazaa kikubwa hapa. Sawa, nimekuelewa baba. Haya, tutampataje mwanangu Yona sasa?
Tuzungumze nao, na hivi ninavyokuambia tumetoka kuwatazama ambako ndiko kulikokuwa kuna maharamia, na huko tumekuta maharamia wote wamesambaratishwa, na kwa 100% Yona na wenzake walichukuliwa nao watu. Alizungumza pale RPC Jerison akiwa anachoka kabisa na kushusha pumzi, na huku alikuwa anamtazama tu babake mzee Nolo. Twende basi tukaendelee kuzungumza nao. Ni kweli kabisa Jerison ilimbidi kwa mpole tu na kwenda kuzungumza na wale jamaa wa kile kisiwa. Samahani sana ndugu zangu, huyu ni mwanangu na yupo hapa kwa sababu ya kunitafuta mimi tu, kwa sababu niliondoka kule nyumbani bila kuaga. Lakini kikubwa zaidi, hata huyo mjukuu wangu ninayemtafuta, huyu ndiye baba yake kabisa. Kwa hivyo msisituke sana mnapoona hizi sare za polisi, hajaja kuona ya kuwakamata wala kuwachunguza, hapana. Vipi tena mkuu, mbona mzee anajitetea hivyo? Alisikika askari mmoja ambaye huyu alikuwa anazungumza kwa sauti ya chini pembeni ya RPC. Ngoja kwanza, tulia. Oh, karibu sana ndugu yangu. Yule mzee wa kizungu alisikika akiwa anamkaribisha pale RPC na huku alikuwa anampatia mkono. Asante sana mzee. Sasa kilichokuwa kinaendelea hapa pamoja na rafiki yangu, inavyoonekana wale watu mara baada ya kushambuliwa walikimbia lile eneo. Inawezekana kabisa wakawa waliondoka nao, kwa sababu wao kama wao walitoroka na kwenda uelekeo ambao sio sahihi. Unamaanisha kitu gani kusema kwamba uelekeo sio sahihi? RPC aliuliza vile. Namaanisha kwamba eneo la maporomoko ya Godwin, sehemu ambayo imeungana na chemba ya mfereji wa Kanapa kwenye maunganio ya mto Guru, hilo eneo tunasema sio sahihi kabisa, kwa sababu meli nyingi zimepotelea huko na watu wengi wamefia huko kwa muda wa miaka mingi sasa hivi. Kwa taarifa kama hizo, kila mmoja alibaki alikuwa amedua tu, kwa sababu hata mzee Nolo yeye mwenyewe alikuwa hajawahi kabisa kufika kwenye hilo eneo zaidi ya kusikia tu kwa watu. Mara baada ya hayo maelekezo, sasa kila mmoja alibaki alikuwa ametulia tu na kujiuliza maswali kwamba watafika vipi huko, na ukizingatia kwamba haitakiwi kabisa kwenda kwa kutumia boti ama meli ama mashua. Hilo halina shida kabisa, nitaweza kuagiza helikopta za kutosha kwa ajili ya kwenda katika eneo hilo. Alisikika vile RPC Jerison akiwa anazungumza na huku alikuwa anamtazama tu baba yake. Swala zuri sana hilo. Mzee wa kizungu aliunga mkono swala hilo. Wote walikubaliana tu, na hapo ndipo sasa RPC Jerison alituma ujumbe boti ambazo zilikuwa zinatakiwa kuja kuwafuata zisije, na wao wenyewe sasa walikuwa wanatakiwa kurudi pale kijijini ili kusudi wakajipange na kuja kwa ajili ya kazi moja tu ya kuwatafuta akina Yona kwenye hilo eneo ambalo watu hawataki kabisa kwenda. Sasa nyinyi mnaweza kwenda tu, lakini mimi nitabaki hapa mpaka mtakaporudi tena hapa. Kila kitu nimeshatoa maagizo kwa watu wangu, kwa hivyo chopa zitafika muda wote kuanzia kesho. Zitawachukua wote na kisha kuja hapa. RPC Jerison alizungumza vile kwa kujiamini kabisa. Hawaamini hawa watu? Hapana, sina maana hiyo. Nachohitaji hawa watu waendelee tu kutuamini kwamba wajue kwamba sisi hatuna shida nao kabisa. Sawa. Mzee Nolo alikubaliana tu na mwanae na kumchukua Buda na kisha wakiingia kwenye mashua ambayo hii alikuwa amekwenda nayo mzee Nolo hapo. Mashua ilianza safari kurudi kijijini Kasimbo kwa ajili ya kusubiri helikopta ambazo hizi zilikuwa zimeagizwa kutokea mjini kusudi kuja kusaidia utafutaji wa hao watu waliopotea. RPC Jerison alibaki na wale wazungu waliokuwa wamejitengenezea himaya kwenye kisiwa hiki, na huku alikuwa anaendelea tu kupata maelekezo mengi zaidi kuhusiana na hilo eneo ambalo hili wanataka kwenda kuwatafuta watu hao. Mimi nafikiri kwamba hilo ndio litakuwa ni eneo la mwisho kabisa kuwapata watu wetu waliopotea. Na kama tutaona basi hapo itatubidi tukubali kwamba wamepotelea baharini ama waliuliwa na wale maharamia. Mzee wa kizungu alizungumza vile na huku alikuwa amekaa pembeni na RPC Jerison. Ina maana kwamba hilo eneo linaunganishwa pekee na hayo maporomoko ama? Ya, kwa kutokea huko lazima upite kwenye hayo maporomoko, ama kama hutaki kupita huko basi lazima ufuate utaratibu wa kwenda nchi husika, na ni safari ndefu ambayo inaweza kukuchukua wiki moja ama mwezi kabisa. Mwezi? Ya, ni mwezi kabisa. Kwa sababu hata hiyo nchi yenyewe imetelekeza hilo eneo na ni mbali kabisa na eneo hilo. Kwa hivyo sasa kufuata utaratibu mpaka kupewa ruhusa ya kwenda huko basi wiki ama mwezi kabisa utachukua. Haina haja kabisa kwenda kufuata utaratibu. Lakini pia haina haja na nyinyi kwenda na hizo sare za kijeshi kwa usalama wenu wote. Hilo haina shida kabisa mzee, hata kidogo.
Ninachotaka mimi ni kwamba nifike ile eneo na nipate uhakika wa kumpata mtoto wangu basi. Ondoa shaka kabisa kwa hilo, na kama kuna kitu hakiko sawa basi utanieleza kusudi tuyaweke sawa. Sawa, kuna shida kabisa mzee. Jerison alijibu vile na huku alikuwa anakaa sawa kwenye kiti. Walikuwa wamepewa eneo maalum lililokuwa na mahema na mahitaji yote waliokuwa wanahitaji kama binadamu yalikuwepo. Kwa ufupi ni kwamba hawa wazungu waliwakarimu vizuri, na yote ni kwa sababu tu ya heshima ya mzee Nolo. Jerison pamoja na wenzake walitulia tu na huku walikuwa wanaendelea kuweka mikakati yao sawa ya kwenda kwenye ile eneo ambalo wao waliambiwa kwamba ni eneo la hatari kwa maisha ya wanadamu, sambamba na vyombo vinavyojaribu kusogea kwenye eneo kama hilo. Wakati huku RPC pamoja na watu wake wakiwa wanaendelea tu na mikakati hiyo, huku kisiwani walikokuwa wamekwama kina Yona mambo yalikuwa bado hayajaeleweka kabisa, kwa sababu siku ilikuwa imeanza nyingine na uzuri walikuwa wameamka salama kabisa. Yalikuwa ni majira ya saa 4 hivi na kidogo hata ardhi ilikuwa imechangamka, maana maji yalikuwa yanaendelea kutoa taswira ya vitu ambavyo vinaonekana kwenye uso wa dunia. Mwanadada Daniela alionekana alikuwa anaendelea vizuri tu na alikuwa ameshakubali yale maisha mapya, yani akiwa na mkono mmoja tu wa kushoto, kwa sababu mkono wa kulia ulikuwa umekatwa kutokana na sumu kali ya nyoka ambaye alikuwa amemng'ata. Itakuwaje sasa kama nyama zenyewe ambazo tunategemea zitaisha pia? Yona alimuuliza pale Daniela ambaye huyu alikuwa amekaa juu ya jiwe akiwa anaota jua. Sidhani kama zitaisha, bado tuko kwenye hiki kisiwa. Niamini mimi ambacho nakwambia. Naona kila dalili ya kuja kuokolewa mahali hapa. Hasa kina nani watakao kuja kutuokoa hapa? Watu wako wewe ama? Sijajua ni akina nani, lakini nadhani watakuwa ni watu tusiokuwa tunaojua. Yona aliguna tu na huku alikuwa anapunguza nguo zake kwenye mwili wake. Daniela alibaki alikuwa anamtazama tu Yona ambaye huyu alikuwa amebaki na boxer peke yake na huku alikuwa anaelekea baharini kwenda kuogelea. Na hapo kidogo sasa bwana Yona yeye kwa upande wake alikuwa anapunguza mawazo, kwa sababu alikuwa anapenda kuogelea kwenye maisha yake yote kuliko kitu kingine chochote kile. Mwanamume anakimbilia kwenye maji na huku alikuwa anajibwaga na kufanya maji yampokee vizuri kwa kuruka hewani, na kisha alikwenda kumfunika mwilini na kumficha kabisa. Daniela alibaki alikuwa anamtazama tu Yona na huku alikuwa anatabasamu, na wakati ule alikuwa anaonekana mzee mzima Bakari alikuwa anachomoka na mnofu mmoja wa nyama na kuanza kutafuna, na macho alikuwa kule ambako alikuwa ameelekea Yona. Maisha ndiyo yalikuwa ni hayo. Na ilifika muda wakawa sasa wamesahau kabisa kama ile ilikuwa ni nyama ya binadamu mwenzao. Wao walikuwa nakula tu. Walikuwa wamesahau kabisa kwamba sio tu binadamu mwenzao huyu, alikuwa ni rafiki yao kabisa waliotoroka naye kwenye mikono ya maharamia. Moja kwa moja Bakari alikuwa na kusimama pembeni ya jiwe ambalo hili alikuwa amekalia Daniela. Alianza kuzungumza naye na huko macho yalikuwa kule kwa Yona ambako alikuwa anaogelea baharini. Je, ni kitu gani kitaendelea? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kwenye Tumbo la Bahari. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.